Tumekataa, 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 hapana, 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 tumekataa, hapana.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii ndiyo hali halisi iliyoweza kumkumba mbunge wa wengi katika bunge Mheshimiwa Kimani Ichung'wah mbele ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, kwani idadi kubwa ya wakazi waliokuwa wameweza kujitokeza katika eneo la Kabete waliweza kukataa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kumshambulia kiongozi mkuu wa chama cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Haya yote ni kutokana na tofauti za kisiasa za viongozi hawa wawili kutoka eneo la Mlima Kenya zilizoweza kusababishwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kubanduliwa ofisini katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza na kuamua kuwa kiongozi wa upinzani kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kutokana na wafuasi wa idadi kubwa wa eneo la Mlima Kenya wanaozidi kusimama na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na baadhi ya idadi ya Wakenya wanaosimama na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, umati huo unaozidi kucheza katika skrini yako hivi sasa uliweza kuchagua kusimama naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kumkashifu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kutokana na kile ambacho amekuwa kikitekeleza siku za hivi karibuni, moja kwa moja kuonekana kuchukiza idadi kubwa na nchi ya Kenya. Je, umati huu kumkosoa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah uliweza kufanya jambo la halali? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Asante.